DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu kwenye Dunia Yetu Leo asubuhi. Kwa niaba ya wenzangu wote watakaosikika, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Bunge la Umoja wa Ulaya la kaa kimya kwa dakika moja kuwakumbuka wahanga wa shambulio la Oktoba 7. Naibu wa Rais wa Kenya Rigathi Gachagua akanusha madai ya ufisadi yanayomkabili. Korea Kaskazini yajiandaa kuwa taifa lenye nguvu kubwa la silaha za nyuklia. Habari kamili. Brussels. Wabunge wa Umoja wa Ulaya jana Jumatatu walikaa kimya kwa dakika moja ili kuwakumbuka wahanga wa shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na kundi la Hamas dhidi ya Israel, huku rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen akiapa kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi. Von der Leyen amekosoa kile alichokitaja kama ongezeko la kutisha la chuki dhidi ya Wayahudi barani Ulaya wakati alipohudhuria hafla ya kumbukumbu ya shambulio la Oktoba 7 iliyofanyika mjini Brussels. Amesema kuwa chuki dhidi ya Wayahudi ni tishio kwa demokrasia na kufananisha chuki hiyo kama saratani inayotishia misingi ya Umoja wa Ulaya. Kulingana na takwimu za shirika la habari la AFP, shambulio la Hamas katika ardhi ya Israel lilisababisha vifo vya watu 1205, wengi wao wakiwa raia. Washington. Makamu wa rais wa Marekani ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais wa chama cha Democratic Kamala Harris amesema katika mahojiano kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, hatokutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa mazungumzo ya amani ikiwa Ukraine haitowakilishwa. Katika mahojiano yaliyofanyika na kituo cha habari cha CBS, Kamala Harris amesema Ukraine lazima iwe na sauti kuhusu mustakabali wake. Awali, utawala wa Rais Joe Biden ulikataa kufanya mazungumzo yoyote na Putin. Harris pia amekosoa sera za mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump kuhusu Ukraine, akizitaja kama kujisalimisha kwa uvamizi wa Urusi. Trump amekuwa akikosoa msaada mkubwa wa kijeshi na kifedha unaotolewa na Marekani kwa ajili ya Ukraine na kusisitiza kuwa na uwezo wa kufikia haraka makubaliano ya amani na kiongozi wa Urusi. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema nchi yake itaharakisha hatua kuelekea kuimarisha jeshi na silaha zake za nyuklia. Kiongozi huyo amekwenda mbali zaidi na kueleza kuwa nchi hiyo haitosita kuzitumia silaha za nyuklia iwapo maadui wake wataishambulia. Ameyasema hayo katika hotuba aliyotoa katika chuo kikuu kimoja nchini humo na ambayo ilichapishwa kikamilifu na chombo cha habari cha serikali KCNA. Kim ameeleza kuwa hana nia ya kuishambulia Korea Kusini, lakini iwapo adui atajaribu kutumia nguvu dhidi ya nchi yake, basi jeshi la Korea Kaskazini litajibu kwa nguvu. Kiongozi huyo pia amemtumia ujumbe wa heri wa siku ya kuzaliwa rais wa Urusi Vladimir Putin, akimuita mshirika wake wa karibu. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Nairobi. Naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hatojiuzulu nafasi hiyo licha ya kuwasilishwa hoja bungeni ya kumwondoa madarakani. Akilihutubia taifa kutoka makazi yake rasmi ya Karen mjini Nairobi, Gachagua ameeleza kuwa atafika bungeni leo ili kujitetea. Kiongozi huyo amekuwa kwenye shinikizo kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na hata wananchi wanaomtaka ajiuzulu kutokana na tuhuma zinazomkabili za kujilimbikizia mali kinyume cha sheria, kuihujumu serikali na kutoa matamshi ya kuchochea ukabila. Ameeleza kuwa baadhi ya mali zake alizirithi kutoka kwa nduguye marehemu gavana wa zamani wa kaunti ya Nyeri, Nderitu Gachagua. Naibu wa rais huyo amefahamisha kuwa aliitisha mkutano huo na waandishi wa habari ili kutoa utetezi wake kabla ya kuwasili bungeni baadaye hii leo. Budapest. Hungary inafikiria juu ya uwezekano wa kujiondoa kutoka sheria za uhamiaji za Umoja wa Ulaya. Waziri wa Hungary anayehusika na maswala ya Umoja wa Ulaya, Janos Boka, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa tayari amemwandikia barua kamishna wa mambo ya ndani wa Umoja wa Ulaya Ylva Johansson kuhusu nia ya Hungary. Katika barua hiyo, Boka ameeleza kuwa Hungary inaamini juu ya kuanzisha tena udhibiti wa mipaka yake kama sehemu ya kukabiliana na uhamiaji haramu ambao unatishia usalama wa taifa. Amefahamisha kuwa iwapo kutafanyika marekebisho ya mikataba ya Umoja wa Ulaya kuhusu sheria za uhamiaji, basi Hungary itaiga mfano uliochukuliwa na Uholanzi wa kudhibiti mipaka yake. Lusaka. Takriban watu 10 wamekufa na idadi ya wengine isiyojulikana hawajulikani walipo baada ya mgodi kuporomoka katikati mwa Zambia. Mamlaka nchini humo imesema shughuli ya uokoaji inaendelea japo haijabainika idadi kamili ya wachimbaji madini waliofukiwa chini ya ardhi. Mgodi huo uliporomoka katika wilaya ya Mumbwa, takriban kilomita 150 magharibi mwa mji mkuu Lusaka. Hata hivyo, chanzo cha kuporomoka kwa mgodi huo bado hakijajulikana. Kamishna wa polisi Charity Chanda amesema miili 9 imepatikana kutoka eneo la tukio huku mtu mwingine akifariki dunia wakati akipokea matibabu. Mbunge wa eneo hilo Collins Nzovu amefahamisha kuwa wachimba migodi 20 hawajulikani walipo na wanahofiwa wamepoteza maisha, ingawa polisi haijathibitisha idadi hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.